Okay, mambo vipi ndugu watazamaji wa B Mamba TV? Bwana, tukiwepo studio sasa hivi nafikiri kwamba tumepata bahati sana ya kukutana na Fanny Boy katika ngoma nzima ya studio B Mamba TV. Lakini pia usisahau mimi ni mtangazaji wako Msati ambao leo nipo na msela wangu hapa Fanny Boy kwenye hivi unavyotuona. Mambo vipi kaka?
Ah, safi safi.
Inakuwaje?
Salama.
Usalama upo?
Ah, tunavumilia ndugu yangu.
Bibi shemeji anasemaje?
Yupo sawa.
Au sio? Ya, labda tuanze na kitu kimoja hapa ambacho nilitamani kukuuliza kwa muda huu. Wewe kama wewe Fanny Boy, tukikusikia wewe hapa tukikuona, tunakuwa tunamuona mtu gani?
Mimi?
Ya.
Ah, swali gumu bro.
Kwa nini?
Swali gumu kwa sababu tuseme mimi ni mimi.
Ya.
Najiamini kama mimi. So nikisema eti nikiwa hapo na niona kama mtu mwingine fulani.
Ya, okay.
Ya, hiyo sidhani maana sura yangu ina muonekano wangu na roho yangu. So nikisema mtu mwingine hapo nitakuwa nakosea.
Ah, okay. Okay, tukiangalia kwenye style ya nywele, ni style gani ya nywele ambayo haupendi kuishave kwenye kichwa chako?
Upara.
Kwa nini?
Na upara na sura mbaya, hii sura afu nishevu upara. Itakuwa katuni ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho ukipendelei sana ukiwa media ama ukiwa unahojiwa, na ni swali gani ambayo upendagi kuulizwa ukiwa unahojiwa kwenye media?
Swali ambayo sipendai kabisa mimi.
Yeah.
La umalaya.
La umalaya.
La umalaya.
Ah, okay, tukiachana na hilo tuzungumzie kuhusiana na ngoma yako Sijatoboa. Nafikiri kwamba ni ngoma ambayo sasa hivi bado inaendelea kufanya maajabu yake. Labda tuongelee kuhusiana na ngoma hiyo Sijatoboa. Hivi idea ile ulipata idea wapi na kwa nini ulifikiria kupiga ngoma ambayo itakuja kwa title ya Sijatoboa?
Ya, ile ngoma bana nilifikiria sana, nikakaa chini na mabosi wangu.
Yeah.
Nikakuta nishakuwa mbele sana, ikabidi niangalie mwelekeo wa kubadilika, maana kila ngoma nilikuwa nishapiga mapenzi za nini, nikakuja jikuta nishapiga nyimbo sana afu usisikiki.
Okay.
Haziingii mtaani, kwa nikakuja kujuta.
Okay.
Nikajuta nikaona kwa sababu gani hivi nisikae chini na nitengeneze kitu ambacho kinaitwa Sijatoboa, maana kwa sababu nishasu sana.
Yeah.
Ya, nikakaa chini nikaanza kutunga hiyo hiyo.
Ukatunga ngoma Sijatoboa.
Sijatoboa.
Yeah. Na kwa ngoma ile Sijatoboa, wewe kama wewe ulivyokuja kuiangalia watu wamepokeaje?
Watu walipokea vizuri.
Yeah, okay.
Walipokea vizuri sana na nimeshukuru sana kwa kupokea ngoma yangu kama ile, maana sikuwa natarajia kama itapokelewa vile.
Yeah.
Ila nimeshukuru Mungu.
Ah, okay. Lakini ina maana tukisema tuzungumzie kuhusiana na track yako hiyo, tukisema Fanny Boy mpaka sasa hivi bado hujatoboa au ndio hivyo umeshatoboa?
Bado ni yani bado hapo ndo mwanzo. Tuseme sijatoboa ila ndo mwanzo.
Ah, okay. Ah.
Yeah.
Na unategemea nini mwaka 2025 wewe kama wewe?
Ah, nategemea kitu kikubwa sana, kuitwa mtu mkubwa duniani, maana wazo tulishaso sana, ila tunategemea sasa kula matunda ya kwaso kwetu.
Yeah, okay. Unategemea kula matunda?
Yeah.
Yes. Itakuwa ni jambo nzuri sana. Na pia labda tujaribu kuongelea hii ngoma Sijatoboa. Bwana, kuna maandalizi ambayo wewe kama wewe uliyafanya kwenye ngoma ile, kama pale kwenye sijui ng'ombe zile, sijui ilikuwa nini. Baadhi ya wengi waga wanashangaa kuhusiana na track hiyo na Sijatoboa. Hivi ilikuwa ni mazingira gani ile track?
Ile mazingira bana, mimi sifichaki na swali, yani sina mtu wa kunibrandisha sana kwenye TV au kwenye watu wajue nimetumika ngoma sehemu gani na nimefanya nini.
Yeah, okay.
Kwa ile ngoma bana, nimeendea Mvugo hapo.
Mvugo.
Ndio nitengeneza mazingira pale nikashoot.
Yeah. Je, hakuna changamoto zote ambazo ulizipitia hususan kwenye track hiyo ikiwepo location?
Changamoto ni nyingi sana bro.
Ah.
Unajua sio wasanii hatuzoei makazi. So unajikuta unapiga track ambayo inakwambia utatumika kazi fulani.
Yeah.
Kama pale tulikuwa kwenye nani fulani hivi tunatoa mabreak pale.
Ah, mnatoka Ah.
Tulihangaika pale. Tulihangaika sana, tena sana zaidi ya sana mpaka nimesikia kiuno kidogo nilia kwa kweli. So nyingine pale changamoto ilikuwa ile ya punda ile ya kuviendesha vile vitu, yani ilinibeba sana afu hadi nikaja naumia kweli.
Na nilipeleka mputa mputa nikaanguka, nikaona hizi kazi hizi hatuziwezi. Nilikuwa sasa changamoto zilikuwa nyingi sana tena sana.
Ah, okay. Ina maana tukiongelea kuhusiana na ile punda, ina maana kulifika tu mpaka ukaanguka.
Nikaanguka, ya mimi siwezi kuficha, nilianguka kabisa maana sivizoei. Na ndio mara yangu ya kwanza kuvipandia Ilikuwa tatizo sana, changamoto kubwa sana.
Kuvipandia punda, okay. Na changamoto hiyo ambayo umezungumza kuhusiana na matofali nini, kusomba yale matofali kutoa huku kupeleka huku, ile sehemu kama jinsi umesema kwamba ilikuwa ni baadhi ya changamoto tena pia. Vipi, changamoto gani ambayo ulikuwa umepitia pale? Kwa sababu tukiangalia tofali ni jambo rahisi sana kuzinyanyua. Na wewe kama wewe, changamoto ipi ambayo labda uliiona wewe?
Yaani nilikuta style yao fulani hivi wanajipanga kwenye mistari. Kwa kaanza kuchukua moja nachukua brick na kutupia, mwingine na daka, mwingine hivyo na hivyo. Kwa hiyo niliumia sana. Kwa sababu kile kitu sijakizoea.
Ah, okay.
Yeah.
Safi sana. Labda tu bado tupo hapo hapo kwenye track hii Sijatoboa. Kuna baadhi ya wengi ambao walikuwa wanazungumza kwamba track hiyo ni kama track ambayo ilitaka kuendana na track ya Founder TZ sijui track gani ile ya kwake. Baadhi ya wengi walisema kwamba track hizi mbili ni kama ziliendana idea. Wewe kama wewe unaweza kutuambieje?
Ya niseme ni kweli ziliendana, maana mimi ni mtu ambaye nakaa nafuatilia Founder sana kwa sababu ni mtu ambaye ameshanizidi maarifa.
Yeah, okay.
Na ananizidi kazi vile vile, maana mtu ambaye ashafika sehemu natarajia kwa maisha yangu sitafikaga. So nikaamua kwa sababu ni mtu mkubwa nichukue kazi zake, labda nilinganishe na za kwangu zitaendaje.
Yeah, okay.
Kwa nikaona kakuja fanikiwa, nikachukua hiyo. Nitatokaje, nikakuja chukua na hiyo, basi ikaenda hivyo hivyo.
Ina maana ukaja kuangalia ya kwake alifanya nitatokaje, wewe ukasema sijatoboa.
Nitatokaje, sijatoboa.
Ina maana ni kama ideas zitaka kugongana.
Kabisa kabisa.
Na unaweza kuambia nini baadhi ya watu ambao wanasema kwamba huenda labda ulikopi vitu vingi sana kwenye track hiyo?
Niseme kwa maneno yao ndio itanipa nguvu zaidi, kwa sababu mtu kusema kwa kukopi kitu hainaga rahisi.
Yeah.
Ila tukienda shortcut tuseme tu ya fresh tu.
Ina maana wewe unawachukulia kama poa tu.
Poa tu.
Ah, okay. Na vipi tumalizie na jambo la kufikia kama kwenda masuala ya ukingoni kuhusiana na mwaka 2024 na mwaka 2024 nafikiri kwamba kuna award ambayo imeandaliwa ili kuingia mwaka 2025. Wewe kama wewe umejiandaje kuhusiana na award hiyo?
Nimejiandaa kweli.
Yeah.
Nimejiandaa kwa sababu nilikuja jikuta sijakuwa kwenye ile list, ila walikuja nipa kitambulisho cha kwenda perform pale na nione kipaji changu.
Oh.
Kwa nikaona nijiandae zaidi kwa kuwafurahisha wanajamii na mashabiki zangu vile vile.
Yeah, okay.
Kwa nimejiandaa vya kutosha.
Umejiandaa vya kutosha.
Yeah.
Unaweza kuambia nini mashabiki zako?
Wazidi kuniangalia na wazidi kunisupport kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vinakuja mbele yetu. So tezapenda sana wazidi kunifuatilia na kufuatilia Bmamba TV kwa sababu ndo ambako nafuatilia sana na nategemea sana. Kwa support yenu ndugu yangu.
Ah, sio.
Yeah.
Sijatoka, sijatoboa. Si ndio hivyo?
Sijatoboa.
Sijatoboa.
Yeah.
Bwana, ni track ambayo umefanya idea nyingi sana. Umefanya idea nyingi sana kuhusiana na track ile Sijatoboa, na pia umeenda location sehemu ya mbali. Kama wewe ulivyokuja kuangalia, nafikiri njiani humu kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea sasa unapokuwa unaenda watu, kama ukitoka hapa kwenda Makere, ukitoka hapa kwenda Vugwe, sehemu zozote zile kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinakuwa zinatokea. Au nyewe mlipita kidogo chocho chocho?
Tulipita chocho. Hamna, tulipita chocho kwa sababu kuna ofisi fulani hivi ambayo tunakuwa tunapiga tukitaka kusafiri.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunapigaga simu, anatuelekeza hivi na hivi na ndo, yaani tunapita kwenye njia zake zile.
Yeah, okay.
Yeah. Na ndio maana ilikuwa changamoto sana kwa kupita njiani.
Vizuri sana. Au sio?
Yeah.
Labda tuende na challenge fulani hapana, tujue tuzungumzie umbea. Sijui unaweza kuongea umbea?
Umbea naweza bro, maana sina ya kifua kama unavyoniona.
Hauna kifua. Bwana, tuende kwenye nafasi ya mavazi. Ni vazi gani ambaye Fanny Boy hataki kuivaa ama huwaga apendelee kuivaa?
Nyeupe.
Nyeupe.
Yeah.
Kwa nini?
Changamoto. Nyeupe tu, yani sipendagi kwa sababu utakuja angalia mwili wangu na vazi nyeupe kwa kiendani kabisa.
Yeah.
Yeah.
Na ukienda location, ni kitu gani cha kwanza ambacho watu waweza kuikosa kwenye mwili wako?
Mavazi.
Mavazi.
Kabisa.
Kama mavazi gani?
Oh, mavazi tu ambayo inanistahili.
Na
Kwa itakuwa ya bei sana, ila iwe Hatimaye inanipendeza. Ya, inanitoa vizuri.
Tukiangalia track ambazo baadhi ya wengi wameziimba hapa, ni track gani ambayo ungependelea wewe kuifanyia remix?
Ya, mimi track ni nyingi ya, ila ningependelea sana kufanya Mbembe hii ya Diki na Nyamwene.
Ndio ambao
Maana ni track ambayo imeenda na ya imeenda, tuseme kifupi imeenda.
Yeah, okay. Ina maana ni track ambayo ungefanyia remix wewe kama wewe.
Ah, nimeipenda sana.
Kitu gani ambacho kilikufurahisha kwenye track hii?
Kitu gani kwenye track imenifurahisha? Kwa sababu ile track bado walijitahidi sana na waliimba vizuri na niliwapa pongezi sana. Na hii yani mimi ndio nilikuwa kwanza kushare ile track, kuiona tu na nikashare kwa sababu ni track kubwa sana. Ya, yani nilipenda kwa ujumla, kwa kuimba, mavazi, video yote nilipenda.
Ina maana vyote umependa.
Ya.
Au sio? Na unategemea siku moja utafanya track kama hiyo?
Hivi soon kabisa.
Ipo soon.
Ya.
Okay, asante sana. Bwana, neno la mwisho ama neno la mwisho tu kuhusiana na mashabiki zako wote ambao wanapenda kufuatilia kazi zako. Nafikiri mwaka 2024 ndo hapa ambao tunataka kuingia mwaka 2025. Wewe kama wewe unaweza kuambia mashabiki zako nini na umejiandaje kuhusiana na kukaribisha mwaka 2025 kama Mungu atatuweka?
Mwaka wa 2015 japokuwa tujafikia, ila nina malengo makubwa sana. Nitasema so wazidi kunifuatilia na kunisupport kwa sababu bila wenyewe hatuwezi fika sehemu, ila wakizidi kunifuatilia na kunisupport, chochote ambacho nakitoa mimi ya, itakuwa fresh sana na nitashukuru sana kwa support yao, maana kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, wategemee.
Au sio?
Ya.
Au sio? Okay, labda neno la mwisho kuhusiana na B Mamba TV.
Ah, B Mamba TV, TV yangu pendwa sana tena naipenda sana tena zaidi ya sana, maana ni TV ambayo hata nikipata kitu fulani tu wananitaga, napiga nayo story kama hivi mbili tatu nne tano. Yani wazidi kuifuatilia na kucomment na kulike na kusubscribers na kushare kazi zao. Natumai itafurahi sana.
Asante sana.
Yeah.
Kata nimalizie.